Je, wajua kama mbinu za kocha yeyote yule katika kuidhibiti timu yoyote ile huanza na wachezaji hatari? Yes, game approach kwanza huanza na jinsi ya kumzuia mpinzani kabla ya kuwaza namna nzuri ya kumfunga. The same kwa Simba kuelekea mchezo wa kimataifa, mchezo wa ufunguzi African Football League, lazima kwanza iwajue wachezaji hatari wa Al Ahly, wachezaji wanaoshikilia funguo za ubora na uhatari wa klabu hiyo. Kuwajua kutawapa nafasi ya kujua mbinu za kuwazuia, na kuwazuia wachezaji hao ni kufukia kabisa makali ya Al Ahly na matokeo yake ni kuwafunga. Leo nakuletea wachezaji watano hatari zaidi wa Al Ahly. Hawa ndio wanaopaswa kuchungwa zaidi. Mbinu za Roberto Oliveira Robertinho zinapaswa kuwaangalia hawa kwa jicho la tatu kama kweli timu inahitaji kupata matokeo. Kupitia wachezaji hawa utajua taswira ya kwanza watakayoingia nayo Al Ahly. Utajua ni wapi watakuwa hatari zaidi na ni maeneo gani kwao yatakuwa na mashambulizi makali na ni maeneo yepi yatakuwa na mashambulizi ya wastani. Baki na SoccerData nyumbani kwa uchambuzi kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Uchambuzi huu umedhaminiwa na AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Hawa jamaa ni wataalamu wa kilimo biashara. AJE-FARMS ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza AJE-FARMS. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka AJE-FARMS wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka AJE-FARMS unaweza yapata kupitia YouTube channel ya AJE-FARMS.
YouTube channel
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search AJE-FARMS. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.
Yanayotembea.
Asanteni sana AJE-FARMS. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
5. Aliou Dieng.
Toka ajiunge na Al Ahly mwaka 2019 akitokea MC Alger ya Algeria, Dieng ni moja kati ya viungo wanaoaminiwa kuanza, lakini pia mali huyu ameonyesha mwendelezo mkubwa wa kusakata gozi kama box to box upande wa kulia, lakini pia kama kiungo wa ulinzi kwa maana ya holding midfielder. Dieng kwa kuungana na Marwan Attia na bwana mdogo Ahmed Nabil Koka hulifanya eneo la kati la Al Ahly kuwa na usalama wa 100%, lakini pia hawa ndio huhakikisha Al Ahly anamiliki mpira kwa asilimia nyingi zaidi ya mpinzani. Dieng anasifika sana kwa uwezo wake wa kiulinzi. Ni moja kati ya viungo wenye mapafu ya mbweha walio maarufu zaidi barani Afrika. Ukikutana na Dieng ujue kabisa umekutana na mtu kazi. Mwamba hachoki, akianza intensity yake ni ile ile hadi mwisho wa mchezo. Moja kati ya roho muhimu sana kwa Ahly hii ya Marcel Koller basi ni huyu mwamba kutokea Mali. Binafsi naona Dieng ndiye huleta balance na uhai katika eneo la kulia baada ya balance nzuri iliyopo kwa sasa katika eneo la kushoto. Huyu ndiye Dieng. Dieng mtibwaji, anastahili kuchungwa zaidi, na hapa anakula namba 5.
4. Ahmed Nabil Koka.
Ukisikia jina kubwa umri mdogo, basi ni huyu kinda wao Ahmed Nabil Koka, kijana aliyepandishwa mwaka juzi katika timu ya wakubwa. Jeuri ya Ahly ya Kola kuwa imara kulia mwa uwanja inaletwa na box to box upande huo ambaye ni Nabil Koka. Koka ndiye huunda double pivot ya juu na mkongwe Aliou Dieng. Koka ni mzuri sana kucheza kimuunganiko, hasa baada ya wing forward kushoto kuingia ndani. Kazi ya bwana mdogo huyu ambayo hutishia usalama wa mpinzani ni uwezo wake wa kupiga pasi kwenye njia upande wa kulia kwa Percy Tau au upande wa kushoto kwa beki aliye overlap kwa maana Al Maaloul.
Ni muhimu sana kumchunga huyu kijana kwa sababu ya ubora wake wa kukaa katika maeneo sahihi ya kutengeneza faida ya kinamba kwa yeye kuungana kwa ukaribu na wing forward kushoto kwa maana ya Hussein El Shahati ambaye hutumika mara kwa mara. Lakini pia Al Malul na muda mwingine striker kama Anthony Modeste ambaye naye ana tabia za kushuka chini kidogo. Sifa ya box to box lazima kidogo ujue kuchafua dimba kwa kukaba na kupiga pasi. Koka anazo sifa hizi, na cha ziada ni damu changa alionayo. Anaweza kufanya hivyo kwa muda wote wa dakika 90. Hivyo Simba wanatakiwa kumchunga zaidi. Na ili kumchunga ni lazima wahakikishe hawampi muda mwingi wa kufanya maamuzi, lakini pia lazima aongezewe mzigo kwa maana awe muda mwingi anakaba kuliko kualisha mipira ya hatari wachezaji wenza. Hapa anakula namba 4.
3 Percy Tau.
Mwanzoni mwa msimu gari la Percy Tau lilionekana halina mafuta, lilikuwa halitembei kabisa. Lakini baada ya mechi dhidi ya Ismailia ligi kuu nchini Misri, gari la Percy Tau linaonekana kuwaka na spidi yake inanitisha, na ndiyo maana hapa utamkuta anakula namba 3. Kutoka Madiba Land, huyu ni moja kati ya viungo hatari sana wanaotumia mguu wa kushoto wanaopatikana barani Afrika. Percy Tau ambaye msimu uliopita na misimu mingine kadhaa nyuma alikuwa akitumika zaidi kama inside 10 nyuma ya mshambuliaji. Msimu huu umeanza kwa kutumika tofauti kidogo. Tau anatumika kama winga upande wa kulia, anaingia ndani mara kwa mara kwenye box la mpinzani, hasa mpira ukiwa upande wa kushoto, yaani kulia kwa mpinzani. Katika matukio mengi, Percy Tau ameonekana akipokea mpira akiwa kwenye box la mpinzani au nje kidogo ya box, na hapo ndipo hupiga shuti upinde, na mara nyingi mashuti yake huwa ni hatari sana kwa wapinzani. Kuwa na Percy katika kikosi ni uhakika kuwa kocha anaweza kumtumia kwa kadri itakavyomruhusu kutokana na ubora wake mkubwa aliokuwa nao, hasa kasi yake akiwa na mpira na bila mpira, lakini pia uwezo wake wa kupiga vyenga na pasi za kwenda mbele. Percy Tau ni moja kati ya wachezaji wanaojua kushuti kutokea nje ya boksi. Huyu ni moja kati ya wachezaji wanaoonyesha kiu ya kuitaka mechi muda wote. Percy Tau hapaswi kuachiwa nafasi ya kufanya anachokitaka. Inabidi kuzuiwa kwa hali na mali. Kwanza azuiwe mikimbio yake hatari kwenye boksi akitokea pembeni mwa uwanja, na pili anyimwe nafasi ya kupiga mashuti langoni. Narudia tena, huyu jamaa ni hatari sana, na hapa anakula namba 3.
2 Al Malul.
Zaidi ya 50% ya krosi zote wanazopiga Al Ahly zinatoka kwa Al Malul. Huyu ni beki, lakini kwa jinsi anavyocheza unaweza dhani ni wing forward wa upande wa kulia. Muda mwingi huwa katika ukanda wa mpinzani. Kufunga hafungi, lakini kutoa assist 2 kwenye mechi moja sio jambo la ajabu kwake. Kutokana na ukongwe wake, itakuwa ni kazi bure kama utajipanga kuzuia krosi zake bila kuzuia kupanda kwake. Ili kumdhibiti huyu, unatakiwa kumzuia kabisa asipande. Maana yake akipanda tu automatiki tayari ana madhara. Malul anapopanda humfanya El Shahati kuingia ndani. Huko ndani El Shahati huungana na viungo wa kati na kutengeneza idadi kubwa ya kinamba kwa wachezaji wa Al Ahly, na hapo ndipo mashambulizi mengi ya hatari husukwa. Pasi za mwisho au pasi za pili kutoka mwisho hutokea hapo. Kabla ya kumzuia El Shahati, lazima kwanza uzuie huyu anayemfanya El Shahati aingie ndani, ambaye ni Al Malul. Narudia tena, msije sema sijasema. Al Malul anapanda mara kwa mara, na akipanda mara zote huwa hatoki bure. Lazima apige cross, apige V-pass ya ndani au apige L-pass. Vyote hivi ni hatari kwa mpinzani.
1 Hussein El Shahat.
Kwenye kikosi cha Marcel Koller, huyu ndiye mchezaji wao hatari zaidi. Anacheza kama winga upande wa kushoto, lakini balaa lake sio la kitoto. El Shahati anasifika sana kwa kucheza kimuunganiko. Anapiga pasi za 1-2 nyingi tena kwa usahihi mkubwa. Ana kasi akiwa na mpira, lakini pia bila mpira. Kimbinu, huyu jamaa ndiye anayelifanya eneo la kushoto la Al Ahly kuwa la moto muda wote. Mikimbio yake ya kuingia ndani huwa ndio chanzo cha mabao mengi ya Al Ahly, lakini pia ndio mikimbio inayotengeneza uti wa mgongo kwa kocha Marcel Koller. Chambuzi zote za SoccerData kuelekea mechi hii, kama utakuwa umegundua, nimekuwa nikimtaja huyu mwamba mara kwa mara kama ni mchezaji hatari sana. Ni ukweli usiojificha. Kimbinu, huyu ndiye anayeshikilia Al Ahly. Simba ikifanikiwa kumzuia huyu, basi litakuwa ni pigo kubwa sana kwa Al Ahly, na hapo ndipo njia ya kupata ushindi inaweza kuonekana. Kwa leo acha niishie hapa. Kama umependa uchambuzi huu, hakikisha unatusapoti katika ununuzi wa vifaa kwa kuchangia chochote ulichokuwa nacho. Hakikisha unatusapoti leo kwa namba hizo hapo chini. Surprise ni kwamba ukitusapoti tu utakuwa umepata tiketi ya moja kwa moja kuingia kwenye kundi letu la SoccerData WhatsApp Family. Huko tunachambua soka kiufundi zaidi. Hakikisha unatusapoti kwa namba hizo hapo chini. Na hadi wakati mwingine, kwa heri.